Tumekuja kwa sababu kuu kadhaa. Ya kwanza, tumekuja kujifunza hawa wenzetu namna wanavyowekeza, usalama ndani ya uwekezaji wao kwa wale wanaofanya kazi nao, lakini na mambo mengine ya msingi ya namna wanavyoendesha shughuli zao. Wote tumeongozana na wote ni mashahidi, mmeona uwekezaji ulivyofanyika na uwekezaji ni mkubwa sana. Wanatumia teknolojia ya kisasa kabisa ya CIP ya uchenjuaji wa nini? Wa dhahabu. Kwa hiyo maana yake kwa kutumia teknolojia hii wanaweza kuchenjua kwa zaidi ya 80% mpaka 90% ya dhahabu iliyopo kwenye nini? Kwenye tani ya mchanga au ya mawe. Huu ni uwekezaji wa msingi sana. Haifai kuwa na uwekezaji ule ambao tunatumia njia za kienyeji. Tunatumia tani 10 kutoa gramu 1 au 2. Uwekezaji huu maana yake unatupa uhakika wa mtu ku-extract kila kilichotakiwa kutolewa kwenye ule mchanga na hivyo kuongeza uwigo wa kutulipa kodi yetu. Hilo ni jambo kubwa. Tunakuja mara ya kwanza tulikuja tukaenda kutembelea Shanta, leo tumetembelea hapa kwa sababu hawa ndio walipa kodi na sisi tumepewa dhamana ya kuwaratibu na kuwapa moyo ili wazalishe zaidi, walipe kodi zaidi na nchi iende mbele. Tumekuja, kila tunapokuja tutakuwa tunatembelea kampuni moja, kumtembelea mwekezaji, kumpa moyo, na sisi tukupe hongera sana. Umesema umewekeza zaidi ya bilioni 12, zaidi ya dola milioni 5. Ni uwekezaji mkubwa na unaonyesha mlivyo na dhamira ya kweli ya kuleta matokeo. Wito wetu, fanyeni kazi yale yanayohusu serikali. Yupo mkuu wa wilaya, yupo RMO pamoja na timu ya serikali. Wao wana wajibu wa kufanya nini? Kushughulika na changamoto. Serikali yetu chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan imeweka msukumo mkubwa katika uwekezaji wenye lengo la kupanua wigo wa ajira, kuongeza mapato, wigo wa mapato ya serikali, lakini na kuwawezesha watu kufanya shughuli zao za kujitengenezea kipato bila bughudha. Na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunayasimamia hayo ya kiongozi wetu ili kuyafanya yalete tafsiri na matokeo sahihi. Kwa hiyo mimi nirejee tena kuwapongeza, niwahakikishie nyinyi fuateni sheria, na sisi kazi yetu itakuwa ni kuwawezesha nyinyi kufanya kwa wigo mpana zaidi ili kupata matokeo makubwa, lakini kikubwa mwishoni mtekeleze ule wajibu wa kutulipa kodi ili mambo yetu yaende vizuri sana. Nilisikia kwenye ile hotuba mwishoni pale karibu peji 8 zilikuwa za kuelezea, unajua changamoto. Mimi niwaombe mkuu wa wilaya, tuna wajibu sisi wa kuhangaika na changamoto, ndio kazi yetu. Hawa tuwaambie wafanye kazi ya kuzalisha. Wanapokuwa na changamoto tukae mezani. Kufunga biashara sio kutatua changamoto. Changamoto haitatuliwi kwa kwenda kufunga, ni kwa kuangalia tatizo, kulijadili, kulitafutia suluhisho na kuendelea kwenda mbele. Kwa hiyo mimi wito wangu, naamini sina mashaka na wewe. Wamesema wenyewe namna ulivyomchapa kazi, na mimi wala siongezei. Lakini wewe na timu yako ya wilaya mnafanya kazi kubwa. Kikubwa tuwasukume wapanue wigo wa uwekezaji, wazalishe zaidi, wamlipe mkurugenzi, wamlipe TRA, walipe mamlaka nyingine kama walivyotusomea, lakini na wao wapate zaidi, na sisi ndio furaha yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni yetu ilianzishwa rasmi mwaka 2012 ikiwa na malengo na madhumuni ya kuwekeza katika sekta ya madini kama wachimbaji wadogo. Shughuli hii ilizidi kukua na kutanua wigo katika uendeshaji wa shughuli za uchenjuaji wa dhahabu na uchimbaji kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni yetu imeweza kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 12 milioni 521 laki 382 na 678 mpaka sasa hivi. Gharama hizi zitumika katika ujenzi wa plant, uchimbaji wa ujenzi wa migodi, ununuzi wa magari makubwa 14, mashine kwa maana wheel loader 2, excavator 3, magari madogo 4, generator kubwa 3, ununuzi wa mitambo na mahitaji mbalimbali pamoja na ujenzi mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ya Damix Limited ilianza jumla ya wafanyakazi 20 ikiwa na ajira 5 na vibarua 15. Hadi kufikia sasa kampuni yetu imefanikiwa kutoa ajira za vijana wa Tanzania 150 katika nyanja tofauti tofauti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni yetu ilianza na shughuli hii kwa mfumo wa VAT leaching na ilipofika mwaka 2019 kampuni yetu iliweza kufunga mitambo ya kisasa kwa ajili ya kuchukulia dhahabu inayojulikana kwa jina la CIP. Na shughuli zote hizi zinafanyika ndani ya leseni zetu PML za mgodi ambazo jumla zake ziko 5 na zote tunalipia kodi serikalini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na usasa huu wa mitambo, Kampuni yetu inatumia mitambo miwili ya kusaga mawe na udongo wa dhahabu inayotambulika kama bome, ambayo inaweza kuzalisha zaidi ya tani 20 kwa saa katika uchenjuaji wa dhahabu yanayotokana na marudio ya udongo wa dhahabu pamoja na mawe yanayochimbwa katika mgodi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na usasa huu wa mitambo yetu ya kuchenjulia dhahabu, kuna faida kubwa tulizopata zinazopatikana katika matumizi ya mtambo huu wa CIP. Mtambo huu una uwezo wa kutoa au kukamata dhahabu kuanzia asilimia 85 mpaka 95 yaliyopo katika udongo wa dhahabu wa mawe. Mtambo huu unapunguza matumizi makubwa ya madawa chemicals, ambayo inapelekea kutumia kiasi kidogo cha madawa. Mtambo huu unaweza kusaga mawe na udongo kwa wingi kwa muda mchache na kuzalisha hadi tani 480 kwa masaa 24. Mtambo huu unaweza kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, inapelekea kuleta kiwango kikubwa cha uzalishaji. Yetu imekuwa na historia nzuri ya ulipaji wa kodi serikalini ambayo imetokana na kufahamu umuhimu wa ulipaji kodi, kwani imewezesha miradi mbalimbali ya kimaendeleo kutekelezwa na serikali yetu. Ulipaji mzuri huu wa kodi ulitufanya kushika nafasi ya kwanza kwa mara mbili mfululizo ndani ya wilaya ya Songwe kwa mwaka wa fedha 2021 2022 na mwaka 2022 2023, na pia kushika nafasi ya tatu katika ngazi ya mkoa wa Songwe kwa mwaka wa fedha 2021 na mwaka 2022, mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kampuni yetu kufahamu umuhimu wa kulipa kodi katika taifa letu, ambao kwa asilimia kubwa inatumika katika maendeleo ya miundombinu, huduma za umma, katika ulinzi wa nchi, kukuza uchumi na uendeshaji wa jamii, uendelezaji wa jamii. Kampuni inatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwaka katika kufanya malipo mbalimbali yakiwemo kodi za serikali, kulipa huduma mbalimbali pamoja na kutoa ama kulipia huduma na misaada mbalimbali kwa jamii na shughuli za kiserikali, kurudisha hisani kwa jamii kama sheria inavyotaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2024 kampuni yetu iliweza kutumia zaidi ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 600 742 katika matumizi mbalimbali ya planti na mgodini, ambayo kwa mwaka 2024 tumeweza kutumia fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1 milioni 742 katika matumizi mbalimbali ya uendeshaji wa planti na mgodini. Tumeshiriki katika ujenzi wa zahanati ya Patamela, ujenzi wa nyumba ya mganga kwa maana daktari Patamela, kuweka miundombinu ya maji katika nyumba ya zahanati Patamela, ujenzi wa ofisi za viongozi wa kata ya Saza, uchangiaji wa madawati shule ya msingi Patamela, ujenzi wa vyoo vya nyumba za walimu katika shule ya msingi Patamela, ujenzi wa shule za kisasa shule ya msingi Chota Saza, ujenzi wa zahanati za Saza, ujenzi na miundombinu ya barabara, utoaji wa mitambo ya kampuni kwa maana wheel loader, excavator na grader kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika jamii, ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Patamela, uchangiaji wa madawati shule ya msingi Chota Saza, ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1 shule ya msingi Chota Saza, uchangiaji wa fedha katika shughuli mbalimbali za kijamii, kichama na kiserikali, ushiriki katika michezo kama kusaidia timu ya mpira wa miguu ya Patamela katika ununuzi wa vifaa mbalimbali kama mipira, jezi, kusaidia kusafirisha katika michezo yake ya ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto, na miongoni mwa changamoto hizi nyingine ziko ndani ya uwezo wetu na nyingine ziko nje ya uwezo wetu. Pamoja na yote, tumekuwa na changamoto kubwa za kupungua kwa nguvu ya umeme kwa maana low voltage mara kwa mara, ambayo inatupelekea kuzalisha kwa kiwango kidogo tofauti na uwezo wa mitambo yetu. Upungufu huu unapelekea kuzalisha tani 10 kwa lisaa badala ya tani 20, ambayo ni sawa na asilimia 50 ya uzalishaji wote. Tunaomba mamlaka husika kuweza kurekebisha swala hili ili tuweze kuzalisha kwa kiwango kizuri.